Mungu Baba yetu, muumba wa mbingu na nchi, ninakushukuru maana wewe ni mkuu. Ninasema asante kwa neema hii umenipatia kusimama mbele ya mataifa ili kutangaza neno lako. Ninasema asante Mungu wangu, maana umenisaidia kutoa ujumbe huu. Ninaomba uongozi wa Roho Mtakatifu ili kila neno itakayotoka kinywani mwangu Baba nipate kuzaa matunda kwa ajili ya utukufu wako. Na wote watakaosikiliza ujumbe huu, asante kwa kuwagusa, asante kwa kuwafunulia. Roho Mtakatifu awe kiongozi katika maisha yao na jina lako litukuzwe. Macho yao yapate kufunguliwa, masikio yapate kufunguliwa. E Mungu, ninakuomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amani na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe pamoja nanyi nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninawasalimu na ninawapenda sana. Nimeitwa mwinjilisti au Évangeliste MITAMBA Mireille, mke wa NYAMANGYOKU Obedi Ishibwela na binti wa Papa AKYOMBO Abwe Norbert. Nimeolewa, nina mume mmoja na watoto watano. Jina la Bwana libarikiwe. Nimetoka inchini Kongo katika province ya Sud Kivu, territoire ya Fizi/Itombwe, na nimezaliwa na kukomaa katika mji wa Kaziba, territoire ya Walungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mbele niendelee na ujumbe, nimetamani kuwaambia kwa mafupi namna gani nimefikia kiwango hiki cha kuwa mwinjilisti. Nimezaliwa na wazazi wa Kristo, tumekomaa, tumefundishwa kuishi maisha ya Kikristo. Nimeimba, nimeomba, nimetumikia Mungu. Na kwa mwaka wa 2011 maisha yangu yakabadilika. Maisha yangu yakabadilika. Nikaanza kuona vitu vingi vingi, maono mbalimbali. Na kitu ambacho kilichonigusa sana, kilichotingiza maisha yangu sana, mtoto wangu akafariki. Na mtoto alipofariki, nikaanza kujiuliza, maisha ni nini? Maisha ya maana ni nini? Nikaona maisha ya maana ni kumtumikia Mwokozi. Maana kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Nikakuwa naona kama vile kuko shimo kabisa, kuko kitu ambacho kinanikosa katika maisha yangu. Nikasema nitafute kabisa uso wa Bwana kwa nguvu zangu zote. Nikaingia katika kipindi cha maombi na mafungo, nikatafuta uso wa Bwana. Haleluya! Na kumbe Bwana ndiye alikuwa akinitafuta. Mungu atusaidie. Akafungua macho yangu, nikaanza kuona picha yangu tangu utoto na jinsi nilikomaa. Nikaona dhambi ambazo nilikuwa nikifanya. Ninawaza ninamtumikia Mungu, kumbe niko kinyume ya mapenzi yake. Ninawaza hakika niko mkweli, kumbe niko mtumwa wa dhambi. Na mwingine angeniambia wewe ni mtumwa wa dhambi, singekubali, maana nilijua ninaona, kumbe nilikuwa kipofu. Mungu atusaidie. Bwana akaondoa vikaya vilivyokuwa katika uso wangu. Nikamwomba Mungu, nisamehe, unisamehe Baba, maana mimi nilikuwa kama vile Sauli. Bwana akanisamehe, akaniumba upya, nikawa kama vile Paulo, akanijaza nguvu za Roho Mtakatifu, kama vile alivyosema, atakapokuja juu yenu huyu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Maana mtapokea nguvu, mtasema kwa lugha, mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Uyahudi, Samaria, mpaka mwisho wa dunia. Na hiyo ndiyo kazi ninafanya leo. Ninashukuru Mungu, ninapendezwa sana kuitwa mwinjilisti. Ni kazi ambayo ninafurahia sana. Jina la Bwana libarikiwe. Basi mbele ya kuendelea, ninatamani kumwabudu Mungu wetu. Nitamwabudu Mungu katika lugha ya Kibembe. Wimbo unasema, Mungu mkuu, Mungu wa Israeli, Jehova Jire, hakuna aliye kama wewe. Pokea sifa zetu, hakuna aliye kama wewe. Mungu wa Israeli, Mungu wa mbinguni, Mungu wa duniani, Mungu wa watu wote, Mungu wa nchi yangu ya Kongo, Mungu wangu mimi Mitamba, Mungu wa taifa letu, Mungu wa Babondo. Ninatamani uabudu Mungu pamoja na mimi. Umwambie Mungu wangu, Mungu wako, Mungu wa mababu zetu Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu wa wazazi wako, Mungu wa taifa lako, maana ni Mungu wetu sisi wote, na hii wimbo ni yetu sisi wote. Hata kama ninaimba katika hii lugha ya Kibembe, na wewe unaweza ukajifunza hii lugha. Jina la Bwana libarikiwe. Na baadaye nitaimba Mungu ni mkuu. Haleluya, asante Bwana. Abecha pongo ombe ya ikolo taole onge wa eta obe kya anya uhanja weto ombe ya ikolo taole onge wa eta obe. Abecha pongo ombe ya ese yose taole onge wa eta obe tata kya anya uhanja weto ombe ya lobonga lobe taole onge wa eta obe. Abecha pongo ombe ya Israel taole onge wa eta obe tata kya anya uhanja weto ombe ya Kongo taole onge wa eta obe. Abecha pongo ombe ya babondo alebeni tata wa eta obe taleo kya anya uhanja weto ombe ya bato bose taole onge wa eta obe. Abecha pongo ombe ya malango mose alebeni tata wa eta obe taleo kya anya uhanja weto ombe ya ikolo taole onge wa eta obe. Ni wewe tu Bwana Mungu wetu. Mungu mkuu, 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 unastahili sifa, utukufu na heshima, nguvu zina wewe, wewe ni mkuu. Katika yote u mkuu, ndani ya yote u mkuu, juu ya yote u mkuu, Baba u mkuu sana. Mungu ni mkuu, Yote ndivyo alivyo. Mungu wetu ni mkuu kuliko falme zote, anastahili sifa. Mungu wetu ni mkuu kuliko mamlaka yote, vitu vyote chini ya miguu yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Baba, ninakuabudu. Baba, ninakutukuza. Baba, ninakuhimidi. Baba, ninakuinua, maana hakuna Mungu kama wewe. Ni wewe tu peke yako, Muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, Mwenyezi Mungu wa zamani zote, kimbilio la vizazi vyote. Haulinganishwi Baba, haufananishwi Baba, haugeuki Baba. Mkono wako ni hodari, uweza wako una nguvu nyingi, si kwa majeshi wala silaha, bali kwa Roho Mtakatifu unatenda miujiza, unatenda maishara. Fadhili zako Baba ni za milele, huruma zako ni za milele, rehema zako ni za milele, neema yako inatutosha. Haleluya! Uaminifu wako ngao na kigao, matendo yako yapita fahamu zetu. Upendo wako Baba hauna mpaka, hauchagui sura wala kabila. Wewe upendo wako hauna lawama, akili zako hazichunguziki, hekima yako iko juu sana. Wewe yule jana, leo na hata milele. Wewe ni Mungu wa mababu zetu Abrahamu, Isaka na Yakobo. Wewe ni Mungu wa mitume, wewe ni Mungu wa manabii. Mbingu zimejaa utukufu wako, wenye uhai wane na wazee 24 wanakuabudu, wanasema unastahili, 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 uliyekuweko, uliyeko na utakayekuweko, kupokea utukufu na heshima. Malaika wanakuabudu Baba, wanasema mtakatifu, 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 dunia nzima imejaa utukufu wako. Na sisi watoto wako tunakuabudu, tukikuinua, tunasema hakuna mwingine, hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine, ni wewe tu peke yako. Haleluya. Hayuko, hajakuweko, hatakuweko. Ni wewe tu unastahili kupokea utukufu na heshima, na kila goti likunjwe mbele zako, na kila ulimi ukiri wewe ni Bwana, na kila mwenye pumzi alisifu jina lako, maana ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo mkuu. Wewe ni Adonai. Haleluya. Wewe ni Elohim, wewe ni Elolam, wewe ni Jehova Jire, wewe ni Jehova Rafa, wewe ni El Shaddai, Jehova Shalom. El Sabaoth ndilo jina lako. Wewe ni Abba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba. Haleluya. Baba unastahili, Baba unastahili, Baba unastahili peke yako kuabudiwa, kupewa sifa, kutukuzwa tangu sasa na hata milele. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana na